Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion ambao amekuwa ni mfuatiliaji namba moja kabisa wa HBTV. Leo nikwambie, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa nimeipata nafasi ya kuhitaji kukuweka karibu na ukaribu wa Jokate Mwegelo, mrembo na kiongozi ambaye amekuwa akifanya vizuri kutokea Kisarawe jijini Dar es Salaam, na of course pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao nadhani kwa wale ambao ni wafuatiliaji wakubwa zaidi wa mitandao ya kijamii, ana uwezo wa kusimama na kusema kwamba Jokate Mwegelo ni moja kati ya wanawake wapambanaji sana kwa nchini Tanzania. Na ninapoipata nafasi ya kusema kwamba ni moja kati ya wanawake wapambanaji, basi jua kwamba ninakuwa namaanisha ni sehemu mojawapo ya wanawake wapambanaji kweli kweli. Jokate Mwegelo bwana ameanzisha moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kuiandika historia kubwa zaidi Kisarawe, na DiamondPlatnumz amekuwa ni sehemu mojawapo ya waalikwa wakubwa zaidi, naweza nikasema ni sehemu mojawapo ya wageni kabisa ambao wanaenda kuifanya Kisarawe kuweza kuwa Kisarawe ya hali ya juu zaidi. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho DiamondPlatnumz amekifanya, nikasema pia sina budi kuweza kukisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, naye atambue ni kitu gani ambacho DiamondPlatnumz amekiandaa mahususi kabisa kwa ajili ya wana Kisarawe, lakini pia kwa ajili zaidi ya wewe mwana HAS_BILLION ambaye umetune in kwa ajili ya kuipokea pia habari hii ambayo na kusogeza karibu nayo. Sasa ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambaye inamilikiwa na Jokate Mwegelo, Jokate ameshare na kila mwana HAS_BILLION habari hii ambayo nadhani hauna budi kuweza kuitambua na kuisikiliza kwa mara ya kwanza. Lakini kabla sijakusogeza kwenye kile ambacho amekifanya kwa ajili pia uwepo wa DiamondPlatnumz, nikusogeze kwa kile ambacho alikitangaza kwa mara ya kwanza kwamba kuna jambo jipya ambalo linakuja, na hili jambo ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION kuweza kulipokea. Jokate Mwegelo alitangaza kuongea na waandishi wa habari, ikiwa ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kutuinform kuhusiana na hilo jambo, na mara baada ya kuweza kutangaza kuongea na waandishi wa habari akawa amesisitiza kwamba anahitaji kukutana nao kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao juu ya jambo kubwa ambalo ameliandaa kwa ajili ya wana Kisarawe. Na of course pia amekuwa ni kiongozi ambaye anafanya mambo kwa ajili ya Watanzania wote, achana tu na swala la wana Kisarawe, amekuwa akifanya kwa ajili ya hata mwana HAS_BILLION. Jokate aliweza kuandika kwa ajili ya kuhitaji watu wakutane naye ili aweze pia kutangaza hilo jambo, lakini pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kukutana nao na akawa amepata nafasi ya kuweza kuongea nao kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza akupata time ya kuweza kuzungumza nao, so akawa ameongea nao. Lakini jambo lenyewe ilikuwa ni kuhusiana na ujio wa marathon, yaani mashindano ya kukimbia, ambao ujio huo utafahamika kwa jina la Kisarawe Ushoroba Marathon. Kisarawe Ushoroba Marathon. Kwa hiyo ni moja kati ya kampeni ambazo alikuwa amezitangaza na ni moja kati ya kampeni ambazo alikuwa ameziweka hewani kwa ajili ya kuwasogezea wana HAS_BILLION, na ni moja pia kati ya kampeni ambazo kazi yetu sisi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunasogeza karibia na kila mwana HAS_BILLION ili aweze kutambua ni kitu gani ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni jambo lingine kubwa zaidi ambalo yeye alikuwa ameliandaa ni kwamba alikuwa ametangaza usajili ambao utafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mashindano yanakuwa ni mashindano babu kubwa, na ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo alikuwa amevitangaza kwa ajili ya wana HAS_BILLION, wale ambao wanahitaji kuweza kukaa na kuhakikisha kwamba wanazipokea kila update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Basi hili ni moja kati ya mambo ambayo alikuwa ameyatangaza kwamba anaenda kuyafanya na alikuwa yuko tayari kuweza kuyatimiza mambo hayo. So akawa ameandika pia kuelekea tarehe 7 mwezi wa 3 2021, siku ya hashtag Kisarawe Ushoroba Marathon, hashtag Kisarawe Ushoroba Marathon, kwenye akatagi kabisa Kisarawe Ushoroba Festival, Kisarawe Ushoroba Festival. Usajili unaendelea mpaka wiki ijayo siku ya Alhamis. Kwa hiyo karibuni sana. Usajili unaendelea mpaka siku ya Alhamis, kwa hiyo karibuni sana.
Na of course kwa wale ambao walikuwa ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii wakabahatika kupata nafasi ya kuweza kuona yale ambayo yalikuwa yanaendelea, nadhani hili linaweza lisiwe ni jambo geni sana kwa upande wao, na huenda walipata nafasi pia kuweza kuona yote ambayo yalikuwa yanaendelea. So ni moja kati ya big news ambazo nimezileta kwa ajili yako mwana HAS-BLLION, ili pia uweze kutambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa nikwambia kwamba mara baada ya yeye kuweza kuongea hivi, mambo mengine makubwa yaliweza kujitokeza pia, na sehemu ya mambo makubwa ni kwamba aliweza kumkaribisha DiamondPlatnumz kuwa sehemu ya watu ambao inabidi wafike pale, na sio tu kufika pale, aliweza kumkaribisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatimiza yale ambayo yalikuwa yamepangwa kuweza kufanyika, na ilikuwa ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo iliweza kutangazwa. Sasa mimi nikwambie tu ya kwamba DiamondPlatnumz amepata nafasi ya kuweza kufika Kisarawe, na ameipata nafasi ya kuweza kukutana pia na wadau kadhaa ambao wapo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanatekelezeka na mambo yote yanaendelea kwa namna ambavyo alikuwa amepanga. Naomba nikusomee kile ambacho kimeandikwa. Nimeipata nafasi nzuri ya kufika wilayani Kisarawe. Of course, ni moja kati ya maeneo ambayo yanavutia kwa ajili ya utalii. Ni moja kati ya maeneo ambayo yanafaa kabisa kwa kila mwana HAS-BLLION kuweza kujumuika kwenye hilo. Lakini pia ni moja kati ya maeneo ambayo nategemea kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 2021. Lakini pia DiamondPlatnumz ameweza kushare na sisi baadhi ya picha na video ambazo zimeweza kuonekana zikiwaonesha namna ambavyo walikuwa wana enjoy, kwa sababu wamepata nafasi ya kujumuika na watu wengine pia wengi wameipata nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kuenjoy maisha ya Kisarawe. Nimepata kuziona video kadhaa ambazo zinamuonesha namna ambavyo alikuwa ana celebrate na wanafunzi. Nimepata pia video kadhaa ambazo nimeziona ambazo zilikuwa zinaonesha namna ambavyo pia alikuwa yuko kwenye bembea na enjoy maisha pamoja na JOKETI_MWEGELO, na tunatambua ni mrembo pia ambaye aliwahi kuwa na ukaribu na DiamondPlatnumz. Tumepata nafasi pia kuweza kuona video ambazo wanafunzi walikuwa wanamshangilia sana. Alipata nafasi ya kupita sehemu ambayo ni kama soko hivi, na kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaendelea na biashara zao, kuendelea kusogeza pia kazi zao ziweze kuendelea mbele. Moja kati ya moment pia ambazo tumepata nafasi ya kuweza kuziona. Kwa upande wa DiamondPlatnumz, mara baada ya kuweza kufika pale hajavunga, yani hajaamua kukaa kimya. Ameweza kutumia nafasi yake ile kuweza kujumuika nao, na ameweza kutumia nafasi yake pia kuweza kupiga nao story. Niliweza kuangalia namna ambavyo watu walikuwa na furaha ya kuweza kujumuika naye kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo zilikuwa ni moment ambazo naweza ningesema kwamba zilikuwa ni moment nzuri ambazo kwa upande wake yeye ameweza kuzipata. Lakini pia niliona furaha ambayo alikuwa nayo JOKETI_MWEGELO, nikasema moja kati ya vitu vizuri ambavyo binadamu ukivipata inabidi uenjoy ni kuweza kukutana na watu ambao wewe unawapenda kwenye maisha yako. So kwa upande wa JOKETI_MWEGELO pia aliweza kuipata nafasi ya kuweza kukutana na mtu ambaye yeye alikuwa pia nadhani anampenda kama sehemu ya wanamuziki wazuri ambao amekuwa akisikiliza kazi zao. Na kazi yangu mimi kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, kazi yako wewe iwe moja ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtoto wa kwanza kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS-BLLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,